Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Ndugu zangu wa Katoliki, sio kwamba wao hawataki kuokolewa, hapana. Wanataka kuokolewa na wanaomba na wanafunga, na Mungu kwa kutokujua kwao anawasikia na anawapenda kama anavyopenda Wasabato. Lakini pale watakapotambulishwa kwamba wanazozishika ni amri za binadamu, wakaendelea kushupaza shingo zao, huyu mnyama atakapokamatwa na kutupa motoni, wataenda pamoja naye. Watakaojinasua ndio watakaopona.
Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Wana na binti za Mungu popote mnaponisikiliza kutoka Best FM ikitangaza kutoka Ludewa mkoani Njombe, mkae tayari kupokea neno la Mungu. Na kabla hatujaanza, niwaalike tupate kuomba pamoja. Tuombe. Rafiki yetu na Baba yetu Muumba mbingu na nchi, jitwalie sifa na utukufu kwa sababu umekusudia kuwaokoa watu wako. Ukanene mwenyewe na uonekane mwenyewe ukiwaandaa watu kupokea nuru yako ya ajabu na kisha kuokolewa. Tunaomba Roho wako atulie kwa wote ambao wana shauku ya kusikia kweli wako, katika jina lake Yesu, amen. Somo la jana lilihusika na wanyama wanne, lakini tuliishia pembe ndogo. Leo tunakwenda kuangalia pembe ndogo, Biblia inachotueleza na mambo ambayo tunatakiwa kuchukua tahadhari kubwa sana, ambayo dunia haina taarifa yoyote. Lakini kanisa la Mungu aliliambia Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri yake, katika Amosi 3 fungu la 7. Leo tutakwenda kuangalia maendelezo ya maelezo ambayo Mungu mwenyewe ameyatoa kupitia Nabii Daniel. Na kadiri tutakavyoendelea utagundua kwamba maneno haya ni ya hakika. Tena nakualika kwamba uendelee kutegea masikio yako vipindi hivi. Nitaleta vitabu vya Wakatoliki wenyewe wanaokubali kwamba maneno ya Biblia ni kweli, tunasemwa sisi wa Roma. Maana mtu mwingine anaweza akasema kwamba Wasabato wanashambulia kanisa Katoliki. Hapana, ni wazo potofu. Kanisa la Mungu halishambuliwa Katoliki. Wakatoliki ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, ni waumini wenzetu katika jina la Yesu, na tunawaombea Wakatoliki, ila wako chini ya himaya, mbali na nchi yao. Ile himaya hawaijui siri yake, na Mungu ndiye anayeishambulia ile himaya kwa maneno ya neno lake Biblia. Wala sio kanisa la Waadventista wa Sabato linashambulia kanisa Katoliki, hapana. Ni maneno ya Mungu. Na Vatican ndiyo inayojieleza yenyewe. Wakatoliki maskini wengine bila kuelewa wanadhani wanashambuliwa. Hakuna anayekushambulia. Kanisa la Waadventista liko kuwatafuta waumini wote wa kanisa Katoliki, Lutheran, Moravian, Assemblies, Anglican, warudi kwa Muumba aliyewaumba kwa kuisoma Biblia na kuielewa, waokolewe.
Na kanisa la Waadventista ni sauti ya Mungu duniani kuuonya ulimwengu kuepukana na udanganyifu wa Ibilisi. Ibilisi amebeba watu wa kwenda kuangamia nao, lakini Mungu anataka kuwanusuru kwa kuwaonya na sauti iliyo wazi ndani ya neno lake. Leo tunakwenda kuangalia fungu la 20 mpaka la 25. Danieli 7 fungu la 20 mpaka la 25.
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake,
Yaani mnyama huyu pembe hizi 10.
na ile pembe nyingine iliyozuka,
Yaani pembe hii nyingine ambayo ilizuka.
ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu,
Yaani Heruli, Vandali na Ostrogoth.
yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu waumiliki ufalme.
ndiyo.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakuwa mbali na falme zile zote,
Maana hautakuwa wa kisiasa na kidini. Yaani tawala zingine sio haina kisiasa na kidini. Ila ni utawala huu tu. Huku huku ni kanisa, huku huku ni serikali. Itakuwa tofauti na tawala zingine za dunia. Endelea.
nao utakula dunia yote
Aha, utawala huu utakuwa na mamlaka juu ya dunia yote. Yaani ikiwa serikali wakati huo ni kanisa, itakuwa na mamlaka juu ya dunia yote.
na kuikanyaga
Endelea. Na itakanyagwa, haitainuliwa dunia, itakanyagwa
na kuivunja vipande vipande.
na kuisambaratisha isiweze kumtumaini Mungu. Imesambaratishwa dunia.
Na mwingine akatoka akaondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataadhimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndiyo, ndiyo, inatosha. Mungu wetu anatujali hata kama tunamchukia. Wanadamu hawalipendi jina la shetani, ila shetani wanampenda. Jina ndio wanalolichukia. Ukimwambia wewe shetani, umekorofishana. Lakini ukimwambia kaibe, anaiba, kazini anazini, tukana anatukana, piga anapiga, ua anaua. Lakini ukimwambia wewe ni shetani, chuki. Watu hawalipendi jina la shetani, ila tabia ya shetani wanaipenda. Sikia, pembe hii ni wakala wa Ibilisi, ni mtumishi wa shetani. Usikilize vitendo vyake. Yesu alikamatwa tayari kwa kuuawa. Petro alivuta upanga akamkata kijana mmoja sikio amuue ili kumwokoa bwana wake. Yesu akamwambia, rudisha upanga wako haraka, maana wauao kwa upanga watauawa kwa upanga. Angalia tabia iliyo tofauti. Petro anakataza kuua, lakini pembe hii imeua watakatifu na inadai iko badala ya Petro, lakini imeua watakatifu. Angalia ilivyo tofauti. Yenyewe haikatazwi. Unajua kwa nini? Ilikuwa na macho na mdomo, haina masikio, haisikii onyo. Petro alisikia onyo, akaweka upanga wake, akarudi kutubu baadaye. Hii haisikii lolote, ni kutazama na kuua. Angalia pembe hii. Biblia inasema vita vyetu si vya nyama na damu, si vya mwili. Sisi tunapigana na majeshi ya mwovu, tunapigana na malaika za shetani ambao hawaonekani, na sisi upanga wetu ni neno la Mungu, ndiyo silaha yetu.
Vyetu. Sisi tunapoambia vaeni silaha, maana yake yaeleweni maandiko ili mpate kuzipinga hila za shetani. Wote wasiotaka kuielewa Biblia wamepigwa na ibilisi, wamekuwa mateka wake. Usalama wako ni kuielewa Biblia, maana Biblia ni neno la Mungu na Biblia ndiye Mungu na ndiye atakayekuokoa. Hutaki kuielewa Biblia, utashika upanga kuua watu na utauawa na wewe vile vile. Yesu alisema waushika upanga watauawa tu. Kwa upanga. Sikiliza maneno haya. Vatikano imeandikiwa sifa ambazo tunataka tushuhudie ni kweli, labda tunasingizia. Ni kweli imewaangamiza watakatifu, ni kweli. Ni kweli imenena maneno kinyume chake aliye juu, ni kweli. Ni kweli imeazimu kubadili majira na sheria, ni kweli. Ni kweli watakatifu wa Mungu walidhibitiwa kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, ni kweli. Tutakwenda kupata ushahidi. Hebu tuanze kwanza taarifa za uhakika. Atanena maneno kinyume chake aliye juu. Sikiliza maneno yaliyo kinyume cha aliye juu. Aliye juu aliyeumba mbingu na nchi ameandika amri 10, na zile amri 10 hazibadiliki hata mbingu na nchi zibadilike. Ndio huyo aliye juu. Sasa tusikilize. Je, Vatikano, uelewe, hatusemi wa Katoliki, uelewe utofautishe. Je, Vatikano imenena maneno kinyume cha Mungu? Hebu tuangalie mafundisho kutoka Vatikano. Kuna kitabu ambacho kimeandikwa Chuo cha Sala, ambacho ndicho kinachoongoza kanisa lake la Roma kufundishia waumini wake. Naenda kukisoma kitabu kidogo cha sala kinaitwa Chuo Kidogo cha Sala, ukurasa wa 5, amri 10 za Mungu. Wameandika hivyo, amri 10 za Mungu. Sasa usikilize, hizi kweli ndizo amri za Mungu? Tunaenda kuangalia kama ziko tofauti au ziko sawa, ziko kinyume au ziko sawa. Naenda kusoma amri ya kwanza. Amri ya kwanza inasema usiabudu miungu wengine. Soma amri ya Mungu. Amri ya kwanza.
Kutoka 20 katika maandiko matakatifu, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amri ya kwanza ya Mungu inasema mimi Bwana ndiye niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nimekutana na watu wengi wanasema, mbona ziko sawa sawa? Mbona ziko sawa sawa tu? Kwani zina tofauti? Na hii inasema usiabudu miungu wengine. Kwani kuna tofauti? Usikilize kama kuna tofauti au hakuna tofauti. Mathayo 5. Soma fungu la 17 mpaka 19.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
19.
Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
Sasa tunarudi tena kwenye amri kumi. Rudi Kutoka 20. Usikilize maneno haya. Yesu anasema, amini amini nawaambia, msidhani kwamba mimi nilikuja kuitangua Torati. Ha? Nilikuja kutimiza madai ya Torati, sikuja kutangua. Usikilize kanisa la Vatican. Angalia, limeondoa nukta, limeondoa sentensi. Yesu anasema nukta moja wala yodi haitaondoka. Sasa angalia, amri ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ndio amri ya Mungu. Yale mengine ni maelezo ya kujitambulisha. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni kauli ya Mungu. Sikiliza kauli ya Vatikani, usiabudu miungu wengine. Vinaenda sawa, ziko tofauti. Tunakwenda amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sasa usikilize Vatikani inasemaje? Usilitaje bure jina la Mungu wako. Soma Mungu alivyosema.
Amri ya pili katika maandiko matakatifu Kutoka sura 20 fungu la 4 mpaka la 6 imeandikwa, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Amri ya Vatikani inasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Amri ya Mungu inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami ninawarehemu, ninawasamehe wanipendao na kuzishika amri zangu, ndio wanapata msamaha. Lakini wale ambao wanasujudia sanamu, anasema watapatilizwa maovu ya baba zao, babu zao, nyanya zao, na wale wa kwanza wale, anapigwa huyu ambaye ameonywa hasikii, atapigwa kipigo cha baba yake, babu yake, nyanya yake, na yule mwingine yule atapigwa yeye. Hiyo ndio kauli ya Mungu. Angalia amri ya pili huku inakataza kulitaja bure jina la Bwana Mungu. Atanena maneno kinyume cha aliye juu. Atanena maneno kinyume. Tunakwenda kuangalia tena amri ya tatu katika amri za Vatican inasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Soma amri ya tatu huko.
Kutoka 20 fungu la 7 amri ya tatu inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Amri za Vatican inasema shika kitakatifu siku ya Mungu, wala haielezi siku ya Mungu ni ya ngapi, inaitwaje. Hapa amekuacha hewani ili uzidi kuchanganyikiwa. Lakini amri ya tatu ya Mungu huku inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Twende amri ya nne ya Vatikani. Waheshimu baba yako, waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Hebu soma amri ya Mungu inasemaje? Amri ya
Kutoka sura 20 fungu la 8 mpaka la 11 amri ya 4 ya Mungu inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, Akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Amri ya Mungu ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kiswahili cha uitakase maana yake uitenge kwa matumizi ya Mungu. Uitenge ndio Kiswahili cha uitakase. Ndio maana kuna sabuni zinazoitwa takasi, maana zinatenganisha nguo na uchafu. Kazi yake ni kutenganisha, inabaki nguo, uchafu na unabaki tofauti. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hiyo ndio amri ya nne ya Mungu. Wakati amri ya nne ya Mungu inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Danieli alionyeshwa huyu mnyama huyu ambaye katika mfano amelinganishwa na pepo ambaye ni Vatikani, itanena maneno kinyume cha aliye juu, muumba mbingu na nchi. Twende amri ya tano katika kitabu cha Vatikano, usiue. Soma amri ya tano.
Kutoka 20 fungu la 12 amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Sasa angalia wapi na wapi. Vatikano inasema usiue. Huku anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hebu twende amri ya sita ya Vatikano, usizini. Amri ya sita ya Mungu inasemaje?
Kutoka 20 fungu la 6 usiue.
Fungu la 13.
Fungu la 13 amri ya 6 usiue.
Huku anasema usizini, ya Mungu inasema usiue. Twende amri ya saba ya Vatikano, usiibe.
Kutoka 20:14 inasema usizini.
Mnaona hiyo tofauti? Atanena maneno kinyume. Fungu la amri ya nane ya Vatikano, usiseme uongo. Amri ya nane ya Mungu inasemaje?
Kutoka 20:15 usiibe.
Tofauti kabisa. Twende amri ya Vatikano, usimtamani mke. Amri ya tisa, usimtamani mwanamke asiye mke wako. Amri ya tisa ya Mungu inasemaje?
Kutoka 20 fungu la 16 usimshuhudie jirani yako uongo.
Wapi na wapi? Haviendani. Atanena maneno kinyume cha aliye juu. Tunakwenda amri ya 10 ya Vatikano, usitamani mali ya mtu mwingine. Soma amri ya 10.
Kutoka 20 fungu la 17 imeandikwa usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Kwa mtu mwenye akili timamu ambaye anatamani kuokolewa na Mungu, atumie fursa hii kutafakari ni mamlaka ipi ambayo angeitii. Ndugu zangu wa Katoliki, sio kwamba wao hawataki kuokolewa, hapana. Wanataka kuokolewa na wanaomba na wanafunga, na Mungu kwa kutokujua kwao anawasikia na anawapenda kama anavyopenda Wasabato. Lakini pale watakapotambulishwa kwamba wanazozishika ni amri za binadamu, wakaendelea kushupaza shingo zao, huyu mnyama atakapokamatwa na kutupwa motoni, wataenda pamoja naye. Watakaojinasua ndio watakaopona. Mungu ana huruma, anawapenda Waislamu, anawapenda Wakatoliki, anawapenda Waanglikana, anawapenda Walokole. Wale wasiojua kwamba wanaenda tofauti na Mungu, Mungu anawahurumia wanapomuomba, anawasikia. Hata wakisema tuokoe, anawaokoa kwa kuwa hawajui. Lakini watakaposikia sauti ya Mungu ni hii, Wakang'ang'ania kufuata mapokeo kwa sababu kuna masilahi. Wengi wako ndani ya dini mahali fulani kwa sababu kuna masilahi. Wengine wana vyeo, wengine wana magari, wengine wanajengewa nyumba, wengine wanapewa umaarufu, anatembea huko na huko, ni maarufu. Ameridhika hivi. Haogopi kwamba hukumu ya Mungu inakuja. Hapo haogopi. Tulia, tumia akili yako vizuri, uamue. Unataka kujifurahisha kwa kitambo kwa kupewa marupurupu na shetani. Unataka upate sifa kwa shetani, utaangamia pamoja naye. Na shetani anayedanganya watu, ambaye watu wanamtumainia, ndiye aliye kinyume na Mungu. Vatikani inatumiwa na shetani. Vatikani yenyewe haikupanga, ni shetani anasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yenyewe kana inapenda. Yenyewe inadhani inamtumikia ni Mungu, kumbe ni jamaa lililotoka mbinguni liongo. Hata pale Vatikani watu wakitubu wakasema tumekosa mbele zako Mungu, Mungu atawapokea. Lakini watakaoendelea kushupaza shingo, kuiasi mamlaka ya mbinguni, hakuna cha msamaha. Mungu wetu ana hekima ya ajabu sana. Anaonekana sasa hivi mnyonge, watu wanamtukana, wanabadilisha maandiko yake, anaonekana ni mnyonge tu. Watu wanadhani eti Mungu hayupo. Ukitaka kujua Mungu yupo, iangalie mbingu, ziangalie hizo nyota, ni yeye ziko kwenye kiganja chake. Angalia Mungu alivyo mnyenyekevu. Anakamatwa, anafungwa, anapigwa viboko, amelala chini. Mungu alivyo mnyenyekevu. Na watu wanasema kama ni Mungu huyu mbona hajiokoi? Ni upole na unyenyekevu wa Mungu. Anasema kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anaitwa mwana kondoo. Alipokuja alikuja kama mwana kondoo ambaye ukimnyonyoa manyoya yake hapigi kelele, hapigi mateke, hapigi pembe. Na watu wanasema kondoo gani huyu? Eti huyu ndiye eti mfalme huyu. Atakapokuja atakuja kama simba. Safari hii anapokuja haji kama mwana kondoo, anakuja kama simba. Falme zote zilizodanganywa zitavunjwa vunjwa, Vatikani itasambaratishwa, na wale tu waliojinasua ndio watapona. Lakini wale wote wanaong'ang'ana kwa sababu wanatambua kwamba wao wako salama kule na Mungu anayesema ni mwongo, wanajidanganya. Siku ya kukamata, maneno yote haya yanayosikika katika kinywa cha mtumishi wake yatasikiwa siku ya hukumu, na watajua walikuwa wanapambana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wote wanaoinuka kupambana na ujumbe huu wanainuka kinyume cha Mungu. Hawapambani na kanisa hili, wanapambana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na watakamatwa. Hakuna atakayepona. Na wale waliojiunga na shetani kufuatilia kuliangamiza kanisa hili wataangamizwa pamoja na Ibilisi anayewadanganya. Lakini wale watakaojinasua na kusema, ee Mungu, sikujua kwamba napambana na wewe, ninarudi kwako nipokee, atawapokea kwa mikono miwili, atawaokoa na watapewa Roho wake Mtakatifu, nguvu mpya ya kukabiliana na vitakuwa vyombo vyake vya kueneza ukweli. Atabadili majira. Maana yake nini? Roma ndio utawala ambao mpaka leo hii dunia nzima inaenda kwa kalenda zake. Kalenda ya Biblia ina siku 30 kwa kila mwezi, na majina yake yamo ndani ya Biblia. Kuna mwezi wa Kisleu, kuna mwezi wa Nisani. Utakwenda kusoma kwenye Biblia, ndiyo miezi ya Biblia, na kila mwezi una siku 30 na mwaka una siku 360. Vatikano ilipoingia ikabadilisha kalenda ya Mungu, ikasema kuanzia leo mwezi una siku 29 au 28 wa pili. Halafu miezi mingine siku 31, zingine 30.
31 zingine 30, 31 zingine 30. Mwaka una siku 365. Utafikiri ndio walioumba mbingu na nchi. Na wanadamu hawaelewi wanachokifanya. Atabadilisha majira. Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Biblia inaanza na siku jua linapotua. Likitua tu umehama kutoka siku iliyotoka mchana, umeingia siku nyingine. Hiyo ni Biblia. Ni Mungu huyo. Yeye akasema siku zinabadilika kuanzia saa 6 usiku. Atabadilisha majira. Kalenda ameibadilisha, na vithibitisho vya kwamba Mrumi ndiye aliyebadilisha kalenda ya Mungu. Ndio maana mwezi wa 8 unaitwa Augusti, kutokana na Kaisari ambaye ameandikwa Luka 2 fungu la kwanza. Alikuwa anaitwa Kaisari Augusti. Kwa kuenzi jina lake mwezi wa 8 unaitwa Augusti. Mwezi wa 7 unatokana na jina Julius Caesar. Kuenzi jina la Julius, mwezi wa 7 unaitwa Julai. Na sasa dunia yote inafuata kalenda ya Mrumi na bila kuelewa. Lakini onyo limetoka, atabadilisha majira na sheria itabadilishwa, na watakamata watakatifu wake aliye juu, watadhoofishwa. Kanisa linaloshika amri 10 na sabato ya siku ya 7 ya Jumamosi ndio mwiba wa kanisa la Vatican, ndiye adui yake mkubwa. Mikakati imefanywa ya kuliangamiza, na wakafaulu kuangamiza washika amri za Mungu milioni 50. Masomo yanayokuja nitawaletea ushahidi. Vitabu walivyoandika Wakatoliki waliua milioni 50, zaidi ya milioni 50. Wanahistoria wanasema waliua zaidi ya milioni 100. Yeye amepunguza kidogo, amesema milioni 50. Atalidhoofisha kanisa kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Maana yake ni nini? Wakati ni mwaka na nyakati mbili ni miaka miwili ongeza moja, tatu, na nusu wakati ni miezi 6. Maana yake nini? Kanisa la Roma lilianzisha mateso rasmi Ulaya mwaka 538. Yakaendelea mateso Ulaya yote na kuangamiza wote wanaotetea Biblia, zaidi ya milioni 50, mpaka alipokamatwa Papa Pius wa 6. Alikamatwa pale Vatikano, akakamatwa akiwa mfungwa, akatobolewa macho, akafungwa gerezani Paris. Jenerali aliyemkamata ni Berthier, alitumwa na nani? Mfalme Napoleon wa Ufaransa. Hivyo kwenye historia viko wazi. Ukipiga hesabu kutoka mwaka 538 mpaka Papa Pius alipokamatwa na kuuawa mwaka 1798 ni miaka 1260. Na ndicho kipindi chote ambacho kanisa la Mungu lilikuwa kwenye mateso. Litadhoofishwa kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ni siku 1260. Ezekieli 4 fungu la 6. Hizo siku katika unabii maana yake nini? Ezekieli 4 fungu la 6.
Ezekieli 4 fungu la 6, neno la Bwana linasema, tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia.
Natosha. Kumbe unabii unaposema siku 1260 ni miaka halisi 1260. Na hebu jumulisha mwaka 538 wakati kanisa la Vatikani linaua watakatifu duniani. Jumulisha miaka 1260, utakuta inaangukia 1798. Kalenda inagonga pale pale tarehe pale pale alipouawa Papa Pius wa sita aliyekamatwa na Mfalme Napoleon. Aliuawa Paris. Taarifa ziko kwenye vitabu vya historia. Kwa hiyo Biblia inachokisema inakisema kabla hakijatokea, na kikitokea watu wajue Mungu aliye hai ndiye anayejua ratiba ya dunia hii. Leo dunia inawadanganya watu kwa sababu inaonekana inaenda kuendelea. Haiendi kuendelea, inaenda kumalizika. Shetani anawakokota watu, anasema mnisaidie kazi ya kumaliza wale wote wanaohubiri Biblia. Shetani ndivyo anavyowadanganya. Anawakokota kwenda kuangamia pamoja nao. Mimi najiuliza swali, hivi watu hawana akili sawa sawa? Hivi shetani anaweza kupambana na Mungu? Kama ana uwezo, mbona alifukuzwa mbinguni asishinde kule? Mbona alikimbia? Kama ana nguvu za kumshinda Yesu, mbona alitoroka kule? Mahali pazuri anakaa mapangoni, anakaa kwenye mashimo, anakuja kuingia mpaka kwenye vyoo. Ndimo anamokaa shetani. Anakaa chini ya bahari. Ni makao ya kukaa mtu. Ameshindwa. Halafu anadanganya ulimwengu, anasema tunaenda kumshinda Yesu. Ni kukosa akili. Utamshinda Yesu aliyekutandika kule ukakimbia? Ulijaribu kumshawishi hapa, umshawishi atende dhambi, alikushinda kwa kusema imeandikwa. Hali kadhalika wale wote wanaomtegemea Mungu wategemee maandiko matakatifu peke yake. Usitegemee kiongozi wa dini yeyote kwamba na cheo gani. Tegemea neno la Mungu, kuonyesha neno la Mungu halikosei. Mamlaka hii iliangamizwa na mfalme Napoleon aliyemtumia kamanda Berthier. Ufaransa ilimuingiza madarakani Papa. Ufaransa ndiyo iliyomfunga Papa na kukomesha utawala wa Vatican. Hiyo hiyo Ufaransa. Wale wote ambao wanataka kuokolewa, hii ni nafasi yao. Mungu maonyo yake yanaonekana ni manyonge, lakini siku ya kukamata utajua ulichezea uhai wako. Rudi kwenye amri za Mungu. Ikumbuke siku ya Sabato. Alisema Mungu. Hakusema kiongozi wa dhehebu. Alisema Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye pumzi yake tunapumua wote. Hata Lucifer shetani mwenyewe anatumia pumzi ya Mungu. Siku ya kukamata kwake pumzi hamna, atakuwa majivu. Uongo wake watu wameutumainia kuliko neno la Mungu. Shika neno la Mungu likuongoze. Tii amri zote 10. Siku ya saba ni Jumamosi. Imeandikwa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi. Acha uwizi, acha ushirikina. Acha kutembea kwenye nyungu. Unaruka usiku, unaruka wewe ni nani? Unajifanya malaika. Ulevi na uasherati, uvutaji wa sigara, acha. Kula manguruwe na mapanya, Mungu amekataza. Na makenge amekataza. Mungu amekataza. Kula ngedere na nyani amekataza. Makambale amekataza. Sungura amekataza. Lakini watu wanasema mradi vinamezeka. Usimtanie Mungu. Mungu sio binamu yako, usimtanie. Amesema usile. Anaposema usizini, usiseme mbona ananivutia sana. Usimtanie Mungu. Usizini. Mbona ananibembeleza? Usizini. Saa hii ni saa ya wokovu kwa wana wote wa nyanda za juu kusini, wale wanaochagua kulisikia neno la Mungu. Fungueni masikio yenu na akili zenu, pokeeni neno la Mungu muokolewe. Mungu awabariki. Tunapokwenda kuhitimisha kipindi hiki, ninakualika popote ulipo, shuka kwenye magoti yako, mwambie Yesu, nahitaji kuelewa zaidi na nahitaji Roho wako Mtakatifu aniongoze, mahubiri haya yanitoe katika giza niingie kwenye nuru yako. Lakini uking'ang'ania, ukishupaza shingo yako, Mungu atakusaidia kupotea. Napenda nilisome fungu hili katika Tesalonike ya pili 2 fungu la 10 mpaka 12. Wale wote ambao wanachukizwa na ujumbe huu, Mungu atawasaidia wapotee. Wote wanaochukia ujumbe huu atawasaidia mwenyewe Mungu kuwapoteza, na watadhani wako salama.
Unaenda kupotea. Tesalonike ya pili 2 fungu la 10 mpaka 12.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Ukijifanya wewe ni bounce, ni bounce mbele za Yesu, unabishana na Biblia, utamuona mwana-kondoo akija kama simba. Shuka chini. Kiburi cha Ibilisi ndio kinamgaragaza hapa chini. Na wewe ukiendelea kuwa na kiburi cha kubishana na maandiko, utabaki na Ibilisi. Lakini Yesu anakupenda. Amekufa kwa niaba yako ili usiangamizwe pamoja na Ibilisi. Moto unaokuja ni wa Ibilisi, sio wa wanadamu. Lakini wanadamu kwa kuwa wanamsindikiza Ibilisi katika uongo wake na wanashabikia uongo wa Ibilisi, wataangamizwa pamoja na Ibilisi, huku Yesu kwa huzuni atawateketeza kwa moto. Na wewe msikilizaji wangu, hutateketezwa kwa moto ukifanya shauri leo la kurudi kwenye maandiko matakatifu. Bwana akubariki. Simama pamoja nami tuombe. Rafiki na Baba yetu, Muumba mbingu na nchi, uwapendaye wanadamu wote, kwamba wako katika umizimu, wanamwabudu Lusifa, Ibilisi, yule pepo mchafu, kwamba wako katika dhehebu lolote linalovunja amri zako, bado unawapenda na unazidi kutoa nafasi ya kuwaonya kama ulivyoonya ulimwengu wa kale miaka 120 wakazidi kushupaza shingo, kama ulivyowaonya wale waliokuwa Sodoma na Gomora, hatimaye ukawamaliza kwa sababu walikataa. Kizazi hiki, watu wako wanaosikiliza na kuelewa na kuamini, kubali kuwaokoa wote wanaopokea ukweli wako, wapatie nguvu na ujasiri wa kutii maagizo yako katika jina lake Yesu. Amen.
Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake